Kinaya, kinaya, kinaya.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Nakwenda.
Jamani. Hizi nguo tena jamani vipi?
Chiku, we Chiku, vipi?
Poa, karibu.
Asante. Mambo mzee, shoga yangu ndo nini?
Poa mzima eh. Ndo nini tena? Mimi sina naika nguo zangu hapa vizuri. Ndo nini nini tena shoga yangu na wewe?
Achana na masuala ya nguo. Siku ile nimetoka kule nimekuja kupa habari za Mzumeni. Wewe ni kwamba Mzumeni anataka kuoa, ina maana muolewaji mwenyewe ni mimi. Tena mimi napita pale nje nakuta mmesimama na Mzumeni, wakati unajua mimi ndo muoa. Napita pale hata kuniongelesha uniongeleshe. Maana yake ni nini? Wewe ulikuwa hujui kama mimi Mzumeni ndo ananioa au?
Muolewaji ndo wewe?
Sasa nisingekuamini ningekuja kukupa taarifa. Wewe ulikuwa unalijua hilo kama Mzumeni anataka kuoa?
Sasa sikiliza shoga yangu. Siku zote mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Sio, unanielewa? Hivyo basi, kama kilichokuleta hicho umetoka huko kwako kuja kuniambia eti maswala Mzumeni sijui nini sijui nini. Sasa sikiliza. Kama Mzumeni anataka kukuoa wewe, mimi hilo swala silijui. Hivyo kila mtu abane kwenye nafasi yake.
Na mimi nilijua tu. Yaani nilivyokuja kukupa taarifa ile, nilijua tu utakuwa kielele wa kwanza kujipeleka kule. Nilifahamu tu hilo.
Sasa kama ulilijua kilichokutoa huko kwako mpaka hapa kitu gani?
Nisikilize nikwambie. Nilishakupa taarifa ya Mzumeni. Kwanza ulikuwa huna habari hiyo ya kuhusu Mzumeni. Na mimi ndio nilokuja kukupa taarifa. Naomba kama una kitu chochote ambacho umeshamtamani tamani Mzumeni wangu, naomba ukome. Tena umuache kabisa. Kama mna mambo yenu mengine sawa, fanyeni. Lakini kama una kitabia cha kutamani, shoga unanizunguka hadi mimi. Uliona na faidi pale? Uliona faidi kwa Mzumeni kuja kukupa taarifa tena wewe unajipeleka. Kwa nini hujanipa hiyo taarifa kama labda naenda kuonana na Mzumeni?
Nikome mimi au ukome wewe?
Ukome wewe ambao umesimama na Mzumeni wangu.
Wewe ndio ukome kilichokutoa huko kwako mpaka hapa kwangu kuja kuniambia masuala hayo ambayo hayaeleweki.
Nimekuja kukupa taarifa.
Sio, unanielewa? Taarifa gani kwa taarifa gani?
Kwa nini unasimama na Mzumeni wangu?
Kwa taarifa gani?
Kwa nini unasimama na Mzumeni wangu?
Dada, kama kilichokutoa ndio hicho kilichokutoa kwako kuja hapa kwangu. Dada, fanya safari uondoke.
Sawa, mimi naondoka. Ila unachokitafuta utakipata.
Nenda. Nenda dada, nenda dada, nenda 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 nenda.
Unachokitafuta utakipata.
Eti nyoko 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 nyoko. Umetoka huko kwako mpaka kwangu kuja kuniambia masuala hayo ambayo hayaeleweki. Upo kwenye himaya yangu afu bado unanipandishia sauti. Mtu mwingine sijui akoje.
Sasa kashaniharibia siku yangu.
Nitakutap tap screen. Upwedwe. Lona, nakusikiliza.
Hivi mzee Kinaya, kwani siku hizi matibabu wewe umeacha?
Sijaacha, naendelea. Siwezi kuacha asili yangu.
Sasa mimi kuna rafiki yangu kule mjini alinielekeza matatizo yake na akasema anamhitaji mtaalamu. Mimi nikamwelekeza kwako kwa sababu nakujua vizuri, yaani nimekusifia, nimejitapa vibaya mno. Sasa cha ajabu amerudi kule amesema kuwa kuna mama sijui amekutana naye, sijui kamwambia mara sijui umepotea njia, kamrudisha alikotoka. Yaani kaja kule kanilaumu vibaya sana. Kwa nini inakuwa hivyo?
Lona, nisikilize. Wewe ulimwelekeza aje hapa Kasanga?
Nilimuelekeza.
Huyo kapotezwa njia. Kapotezwa na aliyekutana naye ndio kamsababishia kumpoteza njia. Njia ya kwangu ile mpaka unafika hapa. Umeelewa? Huyo kapotezwa na aliyempoteza mimi nina kisasi naye. Ni mtu ambaye hatuelewani maka na maka. Umeelewa?
Na hapo sasa naanza kukuelewa. Basi sawa, tuachane nayo. Mimi hapa nilikuja na mambo hayo mawili, hilo la rafiki yangu na mimi mwenyewe binafsi. Mzee Kinaya, mimi sasa hivi mambo yangu hayaendi kabisa. Sasa sijui ndio nyota imezimwa, sijui imefukiwa, sijui imezikwa, hata sielewi. Yaani siku hizi sipati madanga ya maana. Na unajua maisha yetu ya mjini, bila danga hutoboi. Yaani kiasi kwamba nikipiga simu hata niombe 5,000 situmiwi. Sasa mimi nimekuja ili unirekebishie, unipatie tena dawa, uniogeshe nini nini, mambo yangu yaende sawa.
Takutap tap screen. Upwidwe. Unataka madanga? Hiyo sio shida kwa Kinaya wa kina lile. Sio shida kwa Kinaya mpenda mbago. Kwa Kinaya mpenda mwao. Kinaya ngondongondo lile. Shida yako imekaa sawa. Umeelewa? Hakuna tatizo, ila muda uliofika sio. Ili iende sawa jambo lako. Unatakiwa muda wa saa 7 lifanyike. Na ukienda huko kila kitu kitakaa sawa. Umeelewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa ngoja niende nyumbani na leo nitalala
Hapa.
hapa. Nitalala hapa kijijini yani.
Sawa.
Ili nipate hizo tiba, alafu kesho nitaporudi mjini nikija tena nitakuja na rafiki yangu.
Sawa. Haina shida, we karibu.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Haya, haina shida.
Baadaye.
Haya. Takutap tap screen. Upwidwe. Banga zamana. Acha nikaze.
Bwana Toma, karibu sana.
Naam bwana Mzee. Ah, shukrani sana.
Bwana, mimi tukiona mimi na wewe mambo yangu ni yale yale. Ukiona simu yangu tu sina jipya.
Ngoja kwanza. Mambo yale yale.
Yaani achana na mambo ya msituni. Hivyo vitu mimi nishaachaga.
Ah, kama hivyo sawa. Eh?
Kuna mganga mmoja hivi anaitwa Kinaya. Nadhani unamfahamu.
Kwanza bana, masuala ya waganga mimi na waganga tofauti. Hilo la kwanza. Sasa sijajua labda walikuwa na shida gani yani kwenye point. Umeona?
Na kuna mama mmoja hivi anaitwa Nyangwende. Ni maarufu sana hapa kijijini. Yule mama katika pita pita zangu nilikutana naye. Alikuwa yule Nyangwende na kijana mmoja hivi alinitambulisha kwa jina la Zinja.
Ndio.
Tulikuwa na mazungumzo yetu, tumekutana tu njiani, tumeongeongea. Tumefika mbele tukakutana na huyo Kinaya. Tulipokutana na Kinaya Kama kawaida yetu wa Tanzania, tukionana cha kwanza salamu, tusalimiane, tujue tunafanyaje.
Ndio. Muhimu. Yes.
Lakini mwisho wa siku mimi kwenye kumsalimia yule Kinaya, yule Zinja na yule Nyangwende hawakumsalimia yule Kinaya, na wala Kinaya hakuwasalimia wale. Sijajua kuna kitu gani.
Sawa.
Hilo sio lengo la kukuita, ila dhumuni la kukuita wewe hapa kwamba huyo Nyangwende kuna mission amenipa, na hiyo mission inamhusu Kinaya.
Mission.
Na ukija kuangalia Kinaya, mimi ni mtu wangu wa karibu,
Sawa.
sawa, na amenipa mission kwake. Sasa najiuliza kama mission hii ni heri na ni nzuri, kwa nini wale watu wawili hawasalimiani?
Kwanza bwana Mzumeni, mpaka hapo mimi nahisi kutakuwa kuna kitu. Kwa sababu haiwezekani kwamba watu wasisalimiane na situation nzima ulionielezea kama watu nzima lazima ujue kwamba kuna kitu kimetokea. Sasa kwa sababu mimi sijui chochote kinachoendelea katika huu mtaa. Mimi bana niulize kuhusu swala la kina Chiku, toto, unajua tena ndo mambo yangu.
Hujaacha vitu vyako, yaani vitu vyako watoto 2000.
Si ndio maana yani sasa hivi ndo hivyo, yani unajua watoto 2000 ndo wenyewe yani unajua. Kwa hiyo mambo hayo mimi nita kuhusu hayo fresh, ila masuala ya watu wazima wazima mwanangu mimi sipogo huko mwanangu.
Sawa, nimekuelewa, ila ungekuwa unajua chochote ungenisaidia.
Yaani mimi sielewi, labda kama kuna unahitaji msaada labda mwingine anaweza kukusaidia, ila kuhusu swala la kujua jua sijui watu wazima wazima wakubwa mitaani mimi sivyo.
Hayakuwa umeniambia hutambui chochote, basi nakushukuru kwa kuja, ila kama utapata chochote, kujua chochote kati ya hicho, utakuja kuniambia, na mimi nikijua chochote nitakutaarifu, kwa sababu ni ndugu yangu na ni kijana mwenzangu.
Ndio. Ndio. Basi hamna shida ndugu yangu.
Haina shida,
Basi sawa, kuache muendelee na usafi kidogo bana.
nitapita maskani.
Sema fanya wewe bana. Au sio?
Hilo jambo la muhimu sana ndugu yangu.
Basi poa.
Poa.
Haya bana. Bye.
Kuoa jambo la msingi, tatizo kumuoa binti nataka nimuoe, sijampata mpaka leo. Kinaya simuelewi, Nyangwende simuelewi naye vile, kwa nini hawasalimiani hapa kati? Huyu anaonekana hajui chochote. Hapa niende siku ya Nyangwende.
Mzumeni, mbona unafunga mlango wakati unaona mgeni nimefika?
Nilikuwa sijatarajia ugeni hapa, kwa nini nilikuwa nataka niende kwa Nyangwende, ila nimekuona, niambie.
Safi, mambo.
Nashukuru Mungu.
Ah, nilikuwa na mazungumzo na Esa, nashangaa unafunga mlango.
Nisikilize, kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa naenda kwa Nyangwende. Nimekumbuka kitu. Nakumbuka wewe ndio uliniambia kwamba ulikutana na binti msituni.
Yeah, ndo mimi.
Sasa nilikuwa nataka nikuombe unipeleke ulipomuona na mimi nimuone, yeye akawa ndugu yangu.
Msituni. Kwa huyo zezeta sijui Taira.
Huyo huyo.
Ndo umuone.
Huyo huyo.
Ah, twende nikupeleke.
Na hayo maongezi yako hayo tutaongea tukiwa njiani.
Mimi nataka tuongee bwana, sehemu ikiwa tulivu. Yaani tukiwa njiani.
Tutajua huko huko tukishaongozana. Una uhakika ndo huko?
Ni huko huko. Tena kwa hapo mbele ukikata hivi. Kwa pale tulikuwa tunakata kuni, nilimuona.
Maana umbali mrefu tumetembea.
Ah, tushafika. Tukikunja tu hapo. Tushakaribia. Sasa hapo nyoka!
Odi. Mzumeni. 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 Aha. Yaani ina maana Roda amemtia kiburi huyu Mzumeni mpaka mimi anashindwa kuniitikia kweli? Au wapo ndani nini hawa? Hivyo Roda mimi ananitafuta nini? Huyu Roda mimi kuna kitu ananitafuta. Yaani kamtia kiburi mpenzi wangu Mzumeni mpaka anashindwa kuniitikia. Sasa ngoja huyu nitamkomesha. Yaani hapa ninamwendea kwa Nyangwende na ninaenda kumwambia yote alioniambia kuhusu Nyangwende kucheza barabarani saa 7 kweupe. Yaani naenda kumwambia yote. Yes, ameniambia nifanye siri. Sasa kwa ile ameniingilia mimi katika njia zangu. Sasa lazima nimkomeshe. Sasa ananikalia mimi, anamtia jeuri na nilio mpenzi wangu anashindwa hata kuniitikia. Hao wanakimbia nini? Na huku kiporo wametoka kufanya nini? Alafu wawili. Roda, Mzumeni. Mbona Roda ana wasiwasi na mimi? Kumbe hao wametoka kunjunjana nini hawa? Ngoja hapa, ngoja niende kwa Nyangwende. Na huyu Roda huyu dawa yake inachemka. Mama, Manyangwende.
Wewe niko huku, pumbavu.
Hodi mama. Za hapa mama.
Vipi? Safi vipi na wewe?
Sawa, shikamoo.
Marahaba, mbona umekuja hivi?
Mama, nimekuja. Ule ujumbe kwanza ulioniagiza nimfikishie Roda na Mzumeni niliwafikishia.
Mzumeni alishakuja.
Lakini Roda kasema haji na hakuogopi na yani usimsumbue wala umtishi, yani hakuogopi.
Roda huyo?
Tena ameniambia kwamba haji kwa sababu alikukuta polini unakatika katika, mchana barabarani kweupe unakatika.
Mimi?
Ndiyo mama.
Yaani mimi nikatike mauno barabarani mchana kweupe?
Ndiyo mama.
Roda ananitafuta nini? Na anapata wapi jeuri hii ya kunitangaza mimi, kunichafua kwamba amenikuta barabarani? Mtoto anahisi ananiweza sana eh?
Mimi sijui mama.
Ina maana mimi nishakuwa kichaa, si ndio? Nianze tu nikasimame barabarani nianze kukatika katika viuno.
Ndio hivyo mama. Kingine, Roda kuta juzi nimewakuta barabarani wamesimama na Mzumeni hivi. Karibu karibu kabisa. Leo nakuja huku nimewakuta msituni, msitu wa Kipola.
Msituni?
Yeye na Mzumeni. Tena wakiwa wanakimbizana walijua labda mimi nisiwaone, ila niliwaona. Roda ananiingilia katika mahusiano yangu. Angalikuwa Mzumeni alishanitangazia kwamba mimi anataka kunioa. Hapa kijijini taarifa zote zimeenea. Lakini cha ajabu yeye amekuja pale nyumbani ananiwakia, anasema kwamba Mzumeni yeye ndo anataka kumuoa yeye.
Sasa msituni walikuwa wanafanya nini?
Sijui mama, lakini pia amesema kwamba hakuogopi, umtishi wala yani umbabaishi na usimsumbue kwa yani umsumbue kwa chochote. Na hapa amesema haji.
Hivi yule Roda kweli atakuwa amefika kwake? Na yule nilomuona pale ni yule binti au macho yangu yananidanganya? Ila sio kweli, macho yangu hawezi kunidanganya. Yule ndio yeye, ndio yeye.
Hapa cha kufanya, ile sehemu nimeshaikariri kwenye mkorosho pale, lazima nifanye juu chini, nirudi tena pale pale. Naamini pale ndo maeneo yake ya kujidai, lazima nitamkuta. Na ile fimbo ile najua ndo ukombozi wake, kama nilivyoambiwa na Nyangwende. Nikipata ile fimbo nikampelekea Nyangwende, naamini majambo yangu yatakaa sawa. Maana yule Kinaya yule kuna mchezo ananichezea, haiwezekani akawa anakutana na mtu afu asalimiane naye kabisa, yani kwa sababu anaona nipo karibu naye. Sasa hapa ile fimbo nimeenda mara ya kwanza nimefeli kuichukua, ila nikienda tena, nikienda tena, hata na trekta nitaenda nayo, lazima niibebe. Na yule nyoka si atakatokea wapi kuniharibia mambo yangu.
Roda ni mtoto mdogo sana kwangu. Tena ni kidogo sana kwangu, asihisi kwamba ananiweza. Ni mtoto mdogo, sio wa kunichafua chafua mimi kwamba eti mimi napita kufanya fanya mambo ya ajabu barabarani. Hiyo anayosema kwamba haniogopi anakuambia wewe, si unanielewa? Sasa kuna kitu anakitafuta Roda. Roda kuna kitu anakitafuta. We nenda.
Sawa mama, ila usipuuze.
Mimi nitalifanyia kazi, wewe nenda.
Sawa mama, acha niende.
Nenda. Huyu Roda ananitafuta nini? Halafu mtoto anajifanya yeye hana kaba eh? Kwa kile kitendo cha kuniona kule siku zile sasa imekuwa matangazo. Anajifanya nini huyu? Na huyu Mzumeni nimempa kazi yangu haifanye, yeye anaenda kuchanganya kazi na mapenzi. Hawa watoto wataniharibia mimi ishu zangu hao. Hawa watoto wataniharibia mipango yangu. Hapa lazima nifanye kitu. Lazima nifanye kitu. Alafu aliniambia anamuoa binti wa msituni. Inakuwaje awe Roda leo? Wanataka kuchezea akili yangu. Sasa natakiwa nifanye kitu kabla mambo haya hayajawa makubwa. Roda hawezi kunichezea kiasi hiki.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Huyu si Kinaya.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.